Habari ndugu msikilizaji wetu, ningelikuomba kitu cha muhimu, kitu cha kwanza ni wewe kutusikiliza na kuwa makini na sisi kwa muda kama huu hapa tunavyoongea kwa sasa hivi. Mtangazaji wako ni Sulaimani Prince, nipo kwenye mitambo. Na habari ya leo nataka tuzungumzie kidogo kuhusu swala la drone ya DRC ambayo imepata matatizo hapo kwenye mgogoro unaoendelea kati ya Rwanda na Kongo. Ningelikuomba kitu cha muhimu ndugu yangu, wewe kama mzalendo, wewe kama mpenzi, wewe kama msikilizaji wetu unayetufuatilia kwa sasa hivi, ningelikuomba tu, niko chini ya miguu yako, kitu cha muhimu ili kupata habari zetu mwanzo hadi mwisho. Ningelikuomba tu ufanye kiungwana zaidi, wewe ni kusubscribe tu hapo chini ama ujiabone kwenye channel hii. Bali ndugu msikilizaji wetu, tena nitakazungumzia kufuatana na swala linaloendelea kwa sasa hivi kati ya vita inayoendelea Kongo na Rwanda. Baada ya jeshi la FARDC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyokuwa ikituma drone yake kwenda kuwakabili waasi wa M23 katika eneo walikuwa wakiishi. Drone hiyo ilivyoenda sehemu huko walipokuwa wakikaa waasi hao, na kwa sasa hivi ni kusema ya kwamba waasi hao wanajitapa na kujinadi sana kwa kitu ambacho walichokifanya kufuatana na hatua ambayo walitoa ili kwenye vifaa vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kitu cha muhimu ndugu yangu, mbele ya kuendelea na sisi, mbele ya kunisikiliza, ningekuomba usitoke hapo, nisikilize mwanzo hadi mwisho. Habari hii ya leo inapita sasa hivi, na ningekuomba ujiabone, ningekuomba usubscribe hapo chini. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya yenyewe tu kutuma vifaa vyake vya kijeshi maarufu kama drone, ndege za kivita zisizokuwa na rubani. Zile ndege ambazo hazina rubani zinaendeshwa kupitia remote controller, ambazo sasa hivi ndo zimekuwa silaha za kisasa. Jeshi la Umoja wa Kongo, jeshi la FARDC lilituma kifaa chake kimoja cha kivita kilichokuwa kikielekea huko kumrazi ilikuwa ikielekea kwenda kuwasaka M23. Wa M23 wakajinadi na kubahatika kuripua na kuisambaratisha ndege hiyo iliyokuwa ikienda kuwaletea madhara huko waliko. Sasa hivi jeshi la M23 ama M23 imesema ya kwamba yenyewe sasa hivi ipo tayari kukabiliana na jeshi la Kongo kwa aina yoyote ile. Wafanye nini, waende wapi, wenyewe hawatokamwe kutikisika katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana baadhi yao huwa wakilalamika wakisema ya kwamba ule ni udongo wa kwao, ule ni udongo wao, pale walipo ni sehemu yao, na wenyewe pia wanasema kuwa ni Wakongomani. Kwa hiyo watafanya chini juu, hali na mali, ili jinsi gani watakavyodhibiti jeshi la FARDC. Viongozi wa jeshi la FARDC alisema ya kwamba wenyewe jukumu lao ni moja tu, kumsaka adui popote halipo na kumtoa ama kumwangamiza kabisa kabisa. Ndugu msikilizaji wetu, ningelikuomba uwe na sisi pamoja, usitikisiki hapo ulipo, fuatilie mwanzo hadi mwisho. Ningekuomba tu wewe usubscribe hapo chini na pia ushare na ucomment. Kiongozi wa jeshi la FARDC amesema ya kwamba wenyewe maneno yao wafanye nini, wasema wanalolisema, lakini jukumu lao ni moja tu, Na kwa sasa hivi hawana muda mrefu tena wa kupoteza, hawana muda wa kuzungumza na adui yoyote, hawana muda wa kubembeleza adui. Adui huyo atapigwa mpaka ahakikishe anafika katika eneo alikotoka, eneo la Rwanda. Maana tukiangalia sasa hivi baadhi wa waasi wa M23 ama M23 wameshaanza kukimbia na kuelekea eneo za Uganda na Rwanda pia. Ndugu msikilizaji wetu, ningelikuomba uwe na sisi pamoja, uwe na sisi pamoja, usitoki hapo. Hiyo ni habari nitaka nikuletee kwa leo. Habari hiyo inazungumzia na tunagusia zaidi sana ni kufuatana na ndege iliyobomolewa ama ndege iliyoripuliwa na waasi wa M23. Na katika baadhi yao wameamua kuchukua mpaka na picha kuzishika kuonesha kwamba wenyewe wana uwezo wa kukabiliana na jeshi la Kongo katika hatua yoyote ile wanayofanya. Ndugu msikilizaji, hayo ndiyo mambo yanaendelea sasa hivi. Sasa hivi M23 ipo mbioni kukabiliana na jeshi la FARDC kwa vifaa vyake vyote ilivyo ambavyo inavyotumia ili kuwasaka.